Mkutano wa 12 wa Jukwaa la Miji Duniani umeingia siku ya pili hii leo huko Cairo, Misri, ambako Ming Xing, ambaye ni mkurugenzi wa miji, mnepo na ardhi kutoka Benki ya Dunia, amezungumzia umuhimu wa kujumuisha wanawake na vijana katika mipango miji. Anasema,
In the urban development challenges, you need to think particularly the needs of women and youth.
katika uendelezaji wa miji unahitaji kufikiria kwa mahususi kabisa mahitaji ya wanawake na vijana.
For example, when you design and implement projects about public spaces, because women and youth use the public space, you need to think about their needs more particular.
Mathalani, unapobuni na kutekeleza vipaumbele kuhusu maeneo ya wazi ya umma, kwa sababu wanawake na vijana wanatumia maeneo hayo, hivyo lazima ufikirie kuhusu mahitaji yao. Sudani imekuwa nchi ya 16 barani Afrika na ya kwanza katika ukanda wa WHO wa Mashariki na Mediterania kuanzisha chanjo dhidi ya malaria kwa watoto wasiozidi umri wa miezi 12. Chanjo imeanza kutolewa jana katika majimbo ya Gedaref na Blue Nile, ambapo WHO na wadau wamesema mwaka 2025 na 2026 chanjo itapelekwa katika maeneo 129 nchini kote Sudan. Na leo ni siku ya kimataifa ya kuhamasisha umma kuhusu tsunami, ambayo ni mawimbi makubwa ya maji yatokanayo na tetemeko chini ya bahari. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres katika ujumbe wake anasema pamoja na kukumbuka waliopoteza maisha kwa tsunami miaka 20 iliyopita, tunaahidi tena kulinda zaidi ya watu milioni 700 duniani kote walio hatarini kukumbwa na tsunami. Amesema njia bora zaidi ya kufanya hivyo ni kwa wadau wote kutekeleza mpango wa Umoja wa Mataifa wa kutoa onyo mapema, mpango ambao unahakikisha kila mtu duniani anapata taarifa ya tahadhari pindi tsunami au majanga mengine yanapokaribia. Mwisho wa muhtasari wa habari.